Oi, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Ni wakati mwingine ambao tunaenda kujuzana tena taarifa ambazo zinajiri na taarifa ambazo zinaendelea kujiri. Huyo unayemuona hapo ni Stephane Aziz Ki, ni mchezaji ambaye ametoka kusajiliwa hivi karibuni na Young Africans. Tunajua kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea na taarifa nyingi ambazo zilikuwa zinatolewa na baadhi ya media, lakini sisi kama Jado Trend tunaenda kuweka wazi. Sasa Aziz Ki imekuwa kama ghafla na watu wengine sana wameshangaa kwamba inakuwaje mchezaji anaenda kuitumikia Young Africans. Sasa sisi kama Jado Trend tunaenda kukuambia ni nini ambacho kimejiri na nini ambacho kinaendelea pale Young Africans. Unajua jana ilikuwa ni mechi ya kipekee sana, lakini tulitarajia kuona wachezaji wengi wapya kuwaona wanaitumikia Yanga, lakini hatujaona. Kwa nini? Make sure tu kwamba umesubscribe kwenye channel yetu na umeifollow channel yetu ili tuendelee kupata mambo mazuri na tuendelee kuenjoy. Let's go, tuende tukajue nini kinaendelea. Make sure umesubscribe. Bye, tuende kwenye kazi. Sasa Ally Kamwe jana, sisi kuna maswali mengi ambayo tulimuuliza, lakini tulikosa majibu. Lakini baadaye tumekuja kupata majibu kwamba Stephane Aziz Ki sio mchezaji wa Young Africans, lakini ni mbinu tu ambao walitumia kama vile kumawatishia wapinzani. Kuwatishia tu kwamba unajua hizi ligi sasa hivi usipokuwa makini unaingia cha kike, kwa sababu sasa hivi watu wanatumia akili ndefu kweli kweli kupangilia mipango yao. Lakini ndio hivyo, taarifa tulishajua kwamba Aziz Ki sio mchezaji wa Young Africans, lakini ilikuwa tu kama tisho au mtu ambaye atakuwa na Yanga kwa muda ambao atakuwa anafanya mazoezi, ataendelea kufanya mazoezi pale Young Africans, lakini hatocheza mechi yoyote ya kwamba inahusu ligi, labda mechi za kirafiki au mechi zozote ambazo zinamhusu yeye, lakini sio kwamba atashiriki kwenye ligi au kwenye shirikisho lolote, lakini atakuwa anacheza mechi za kirafiki basi. Mechi zingine yeye hatoshiriki kwa sababu sio mchezaji halali na hana mkataba wowote. Mchezaji ambaye anathaminika kwamba ni mchezaji ni nani? Selemani Mwalimu, mchezaji wa Young Africans, sawa, lakini bado na yeye hatoshiriki mechi yoyote kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi bado havijakamilika. Uhamisho bado haujakamilika kwamba yeye ni mchezaji rasmi wa Young Africans bado sana. Sasa inakuwaje? Mbona sasa tunafanyiana hivyo? Unajua mashabiki kuna sehemu wanafikia lakini wanakasirika, japokuwa mashabiki wa Young Africans wanafuraha na waendelea kuenjoy kwa wachezaji ambao wanao sasa hivi, lakini sasa kuna vitu ambavyo vinaendelea hawavielewi wenyewe, wanaona tu mechi zinaenda, lakini wanafurahi na matokeo, lakini wanatamani wachezaji fulani waone kwenye mechi, lakini hawaoni. Mechi iliyopita hatutarajia kumuona, mechi ambayo imepigwa jana tena hatujamuona. Sasa hii ni kwamba Aziz Ki sio mchezaji wa Young Africans, mchezaji ambaye alitumika tu kama bondi ya kuwatishia, maana alipotoka hana mkataba, akaamua tu aje ajitulize Yanga ili aendelee kujifua na kufanya mazoezi. Sasa taarifa ambazo zimetufikia sisi ndo hizo, alikuwa anaendelea tu kufanya mazoezi, lakini yeye sio mchezaji wa Young Africans na hata kuja kuitumikia Yanga hata siku moja. Lakini kama mechi za kirafiki yeye atacheza, lakini sio kwamba ataitumikia Young Africans. Hizi ni taarifa ambazo tumezipata na taarifa ambazo zimejiri, sisi tumeamua tukufikishie kama mtazamaji na mfuatiliaji. Sasa una maoni gani au una cha kuongea nini? Make sure tu kwamba umesubscribe channel yetu pendwa ya Jado Trend na umetani all notification ili tuendeleane kujiuzana na kujuliana kwamba nini kinaendelea na wapi wamefikia. Make sure kwamba umetusubscribe. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.